Mpira Tanzania sio Yanga wala sio maamuzi yaliyotoka juzi. Juzi imetumika busara, sio tiba. Tiba ya mpira Tanzania, FIFA waje uchunguze mpira tuadhibiwe. Ili mpira unyooshwe. Kama kwetu tunataka tuutibu mpira. Kama tumeungana tuutibu mpira, tukubali FIFA waje uchunguze mpira Tanzania wauchambue. Wakula bani wale, wakufungua wafungiwe, ndio tiba ya mpira. Sio Yanga kushinda ndio tiba. Iliyoshinda sio mpira, walioshinda Yanga na machawa wake.
Ulioshinda sio mpira, ni Yanga na machawa wake. Sasa Mandala, wewe sasa, ili sasa mpira tuutibu, unafikiri CAF wafanye nini na nini?
Sisi hatutaki kutibu mpira. Sisi mpira tuutibu, wewe utautibu utaweza mpira Tanzania? Acha unafiki, wewe utautibu mpira utauweza? Wewe utauweza? Siasa kibao kwenye mipira huko. Utautibu unauweza? Amna mwenye uwezo wa kutibu mpira Tanzania. Tucheze mpira wetu mambo yaishe. Tuache propaganda. Kama mnapoa posho maredioni, chukueni posho kuleni na kalaleni. Kwanza ma propaganda, mpira umetibiwa, umetibiwa, unajua tiba ya mpira unajua wewe? Tiba ya mpira unajua wewe? Do you understand? Hey, treatment of football, do you understand the treatment of football?
Matibabu ya mpira.
Do you understand the nature of treatment of football? Ni kafu. Tiba halisi ya mpira wa Tanzania ni kafu.
Kwa hiyo tutarajie CAF. Wewe unafikiri sasa CAF wao wangekuja wangefanya nini na nini? Wewe kwa mfano wako.
Narudia, ili tutibu mpira waje kafu wachunguze mpira wetu. Wakula bani ale bani, wakufungiwa wafungiwe, wakufukuzwa wafukuzwe, kama mpira linafungiwa lifungiwe. Ndio tiba ya mpira. Kama kweli tumethibitisha na tuutibu. Wewe unataka kutibu mpira utaki? Wewe unataka utaki? Jibu, unataka kutibu utaki?
Saidia kujibu. Sasa unautibuje sasa?
Awe jibu.
Wewe ndio maana nikakuuliza ili kuutibu unautibuje?
Wewe unataka kutibu mpira utaki kama mwandishi?
Watu watatusaidia kule.
Ah, sio watu, wewe unakuza tumia.
Mimi natamani watu hao.
Kwa hiyo unaamini kwamba mpira wa Tanzania una tatizo? Kwa sababu huwezi kutibu tatizo, yani kitu ambacho hujui kwamba kina tatizo.
Nisikilize.
Ndio.
Disease of football in Tanzania, Simba and Yanga.
Ni nini? Ndio ugonjwa halisi.
Ndio ugonjwa mkubwa.
Nini kifanyike?
Hili mpira utibike, kafu aje wachunguza Simba Yanga na TFF na bodi ya ligi.
Watakujaje kama hajapelekewa mashtaka kwa?
Ndio maana nimesemaje mwandishi, mimi binafsi sitaki mpira utibiwe, najua madhara yake nini.
Ukitibiwa madhara yake yatakuwaje?
Makubwa, mpira unafungiwa. Waje hapa haya kafu waje. Nitumie tu knowledge ndogo. Kafu waje waulize sababu kuahirisha mechi ya tarehe 15, wewe unayo?
Ila wapo.
Ngoja no. Si unielewe mimi ninachokimaanisha. Waje kafu leo hapa. Waulize swali moja. Mechi, sababu ya mechi kuahirishwa tarehe 15, wewe unayo sababu? Wewe unayo?
Je, ya tarehe 8 wewe unayo sababu?
Ipo.
Ipi?
Kwani bodi ya ligi inatoa sababu?
Na wao waliosogeza tarehe 8 na wao wana sababu.
Lakini umesikia? Kwa mfano
Wewe siasa umeona waandishi.
subiri, una kidonda mguuni, kikongulia kile kidonda kipona kufanyaje?
Ngoja na ngoja kidogo huyu. Ngoja ni wewe mdogo sana. Na nyinyi ndo shida yenu waandishi wengi sasa hivi mnatumika. Na huyu hapa kiwepo. Hao wote nyinyi mnatumika.
Kwa hiyo hao wanatumika.
Ndio shida yenu. Ngoja kidogo nikusaidie. Bodi ya ligi tarehe 8 walitoa sababu. Hiyo ya uongo ya kweli sababu ipo. Hayo nikusomee sababu walioitoa. Mechi ilikuwa na uvunjifu wa amani na viashiria vya rushwa. Sababu walitoa. Tarehe 15 sababu unayo.
Huenda wanayo.
Ulitoa wewe, sio uenda.
Huenda waliosogeza mchezo wana sababu.
Usitumie uenda, nimekwambia bodi ya ligi walitoa sababu.
Hawezi kusimamisha bila sababu.
No. Narudia, tarehe 8 sababu imetolewa. Uvunjifu wa amani na viashiria vya nini? Vya rushwa. Bodi ya ligi walitoa. Tarehe 15 sababu wametoa.
Wewe ulitaka kucheza, je kwanza? Subiri, je subiri kwanza.
Jamani waandishi nyinyi.
Waliokuzuia usifanye mazoezi.
Jamani Yanga, acheni kwa hapa hela waandishi.
Waliokuzuia usifanye mazoezi. Waliokuzuia kufanya mazoezi waliadhibiwa kwanza kabla ya hapo.
Narudia mwandishi, wewe umesoma? Umesoma?
Nimesoma.
Ah, sikiliza, kama unaelewa kwa sababu utanielewa. Sababu ya tarehe 8 wametoa. Hiyo uongo ya kweli, lakini sababu ipo. Sio lakini nisikilize. Tarehe 8 sababu ipo. Iwe ya uongo iwe ya kweli, lakini sababu imefanya nini? Imetolewa. Tarehe 15 wametoa sababu.
Obvious itakuwepo sababu, hawezi kuamua.
Usiseme itakuwepo, wametoa sababu.
Kwani swali wewe ulitaka kucheza tarehe 15.
Mwandishi msome mnanioji kama mwezi kujibu maswali yangu.
Ipo hivi, mechi ya tarehe 15 iliahirishwa bila sababu ambazo hazijawekwa wazi. Hilo linajulikana. Hilo sijui.
Sababu ipo hamna?
Sababu hamna kwa sababu hatujui.
Basi hapo hapo nukta.
Yaani kwa sababu hatujui.
Nimekuuliza swali, ipo hamna?
Mimi sijui sababu. Haipo, kwangu mimi haipo.
Haipo sababu, acha kupepesa macho.
Kwangu mimi haipo sababu.
Tarehe 15 hakuna sababu. Tarehe 8 sababu ipo.
Na tarehe 15 sababu kutoka ujue.
Tarehe Sababu ipo, bodi ya ligi wametoa tarehe 15, sababu hamna mdogo wangu. Simba ikiamua kubeba mafaili yake iende kasi kama Yanga, wao ni hoji, mpira hamna Tanzania.